Rais wa TLS ambaye ni chama la mawakili Tanzania ameweza kuweka msisitizo mkubwa na imekuwa ni mada yake, lakini pia kama jambo lilikuwa limeweza kuzima basi limeweza kuamka tena. Mwabukusi bwana ameweza kuzungumza swala zima la serikali kwamba iweze kusema ukweli ni nini ama ni shida gani iliyomkuta Paul Makonda, na sisi kama sisi kazi yetu ni kuweza kunukuu zile pointi na kuweza kuletea ewe msikilizaji, lakini pia na mwananchi ambaye pia umekuwa na upendo dhahiri shairi kutoka kwa Paul Makonda, bali pia yeye kama yeye pia amekuwa ni miongoni mwa wakili, lakini pia na rais ambaye kwa sasa hivi anaona kwamba kuna umuhimu wa serikali kuweza kuzungumza ukweli kwamba ni nini, ni jambo gani na shida iko wapi kwa kile ambacho kinafanya mpaka sasa hivi Paul Makonda hayupo, haonekani ndani ya jiji lake la Arusha, lakini pia hakuna taarifa yoyote ambayo imeweza kutoka kwamba Paul Makonda yuko katika hali gani ama amekumbwa na nini. Na yeye Mwabukusi anacholaumu sana ni taarifa, yani anakwambia kisheria, lakini pia hata kidiplomasia kwamba wananchi wana haki ya kuweza kujua yani kiongozi wao amepatwa na shida gani na je, ni kwa nini hayupo. Yani aliweza kutolea mfano kwamba sio tu kwa Paul Makonda bali hata kwa viongozi kwa ujumla, yani wananchi wana hiyo haki ya kuweza kujaji na kuweza kuuliza na kuweza kupata ile taarifa inayostahiki kuweza kupatiwa. Hivyo Mwabukusi mpaka sasa hivi amekuwa akilaumu sana serikali kwamba kwa nini inakaa kimya, kwa nini wasiseme ukweli? Yani hilo ndo limekuwa ni eneo kubwa na eneo pana sana ambalo Mwabukusi rais wa TLS ambapo kwa sasa hivi pia ameingia kwenye trending story ya hiyo. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.